Naibu Rais William Ruto leo aliongoza muungano wa Kenya Kwanza katika kampeni za lala salama katika kaunti za Nandi, Trans Nzoia na Vihiga kabla ya kufanya mkutano wa Kakamega uliopangiwa kufanyika katika uga wa Bukhungu. Wakilazimika kuandaa mkutano huo nje ya uwanja, wakielekeza kidole cha lawama kwa wapinzani wao.
Hata kule Vihiga walikuwa wanajaribu kuzuia. Kule Nairobi, Kenya Kwanza tukalipa, tukabook, tunataka Nyayo Stadium. Jamaa wanasema kutakuwa na peace concert kwa Nyayo Stadium, na wao wamechukua Kasarani, wanazuia Kamukunji, wanazuia Jacaranda. Yaani hawa watu wamefika kiwango ambacho wamekuwa wazimu.
Ruto ameahidi kutoa ushindi dhidi ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga siku 8 pekee zikisalia kabla ya uchaguzi.
Ati ameambiwa atapitishwa na kitu hewa inaitwa deep state. Ati atapitishwa na kitu ingine inaitwa system. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wewe angalia mimi. Mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Mimi najua deep state. Mimi najua system.
It is not over until it is over. Ile kura unapiga, mama warudi nyumbani, wazee warudi nyumbani, vijana mulinde doria.
Mrengo wa Ruto pia ukimnyoshea kidole cha lawama Raila Odinga kwa kuanguka kwa uchumi na bei ghali ya vyakula, wakiahidi kupunguza gharama ya maisha.
Halafu omba wa Kenya msamaha, waambie pole sana, nimemwekea mzigo wa madeni. Pole sana, nimepandisha bei ya unga. Pole sana, nilipandisha bei ya mafuta.
Wandani wa Ruto pia wakiahidi kuangazia ukosefu wa ajira kwa vijana, akisema ni jambo la dharura.
In fact, unemployment is a national crisis, and that is why as Kenya Kwanza we are saying we have a Marshall Plan on dealing with the big crisis of unemployment.
Aidha, Ruto ameonya dhidi ya kutumia machifu kuhujumu kura ya urais wa Agosti 9.
Mimi nataka niwaambie machief na wafanyikazi wote wa serikali, nyinyi machief msikubali watu ambao wanaenda nyumbani in the next one week kuharibu kazi zenu.
Giverson Maina, K24, Nairobi.